Naam, karibu tena, tumerejea na sasa tuangalie mwenendo wa vyombo vya habari nchini Tanzania kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2021, na hii ni baada ya wiki jana, wikendi iliyopita, MISA TAN ambao wanahusika na nasema ni taasisi ya vyombo vya habari kusini ya jangwa la Sahara, kusini mwa Afrika, kwa hapa Tanzania imezindua ripoti ambayo inaonyesha mwenendo wa vyombo vya habari kwa mwaka 2015 mpaka 2020 na ya mwaka 2021, na yako mengi ambayo yameibuliwa huko ikiwemo sheria ambazo zinaongoza vyombo vya habari hapa nchini ikiwemo sheria ya huduma ya vyombo vya habari mwaka 2016, sheria ya mawasiliano ya kielektronic ya posta, epoka na nyingine ambazo zinaonekana kuwa changamoto kwenye kuendesha vyombo vya habari hapa nchini. Na tutafahamu zaidi ripoti hii ilikuwa imebeba mambo gani, lakini ni kitu gani ambacho wanakitoa sasa kwa mamlaka ili kuweza kuboresha vyombo vya habari hasa katika swala la uhuru wa vyombo vya habari. Na hapa tunaungana na Jacqueline Daniel ambaye ni afisa habari na mratibu wa miradi kutoka MISA TAN. Jacqueline, karibu sana.
Asante.
Pia yupo Daniel Shilinde Swedi ambaye ni mwanasheria, mtaalamu wa haki za matumizi ya dijitali na mshiriki pia wa kuandaa ripoti hizi ambazo ziko hapa. Tumeona zimezinduliwa na nimekuja na nakala kadhaa hapa, tumefurahi sana pia tumefurahi kuwaona. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Labda mwanze kwa kutupa muhtasari tu mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 na mwaka 2021 ni mambo gani makubwa ambayo yapo katika ripoti hizi?
Asante. Na kwa kwanza niseme tu ripoti hizi zimetengenezwa chini ya mradi ambao MISA Tanzania na IMS ambayo ni International Media Support imekuwa ikiutekeleza kwa takriban miaka 2 sasa. Mradi huo umekuwa unafadhiliwa na watu wa EU lakini pia SDC. Na kurudi kwenye swali lako, mambo makubwa kabisa ambayo yametokea kwenye tasnia ya habari kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 na hadi leo hivi leo ni sheria za habari. Na ni wote tunajua kwamba kwenye hicho kipindi kumekuwa na sheria nyingi sana ambazo zimepitishwa. Yeah.
Sasa umeshiriki sana kuandaa ripoti Daniel, na wewe ni mwanasheria.
Naam. Sahihi.
Labda pengine tuambie mliona nini ambacho pia mmekiweka kwenye ripoti yenu?
Asante kwa nafasi hii. Kwanza kabisa ripoti zetu ambazo tumeziandaa zimeangazia mienendo ya vyombo vya habari, na katika mienendo tulijaribu zaidi kuangalia sheria ambazo zina regulate operations za vyombo vya habari. Na tukizungumzia sheria hapa, sheria zipo nyingi kidogo, lakini kuna sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2016, lakini kuna sheria ya huduma za kielektroniki, lakini pia kuna sheria ya makosa ya kimitandao ambazo tumezifanyia analysis kwenye ripoti hii. Na sababu kubwa ambayo tuliangazia, tulikuwa tunajaribu kuangalia maboresho ambayo tunaweza tukashirikiana pamoja na serikali kama mapendekezo kwa ajili ya kusaidia uhuru wa kujieleza kwa nafasi yake uweze kuwa katika nafasi ambayo kila mlaji wa huduma za kimitandao awe na uhuru na nafasi ya kuweza kuutumia pasipokuwa na matatizo au pasipokuwa na hali fulani ya hofu ama hali fulani ya kushindwa kuenjoy uhuru wake wa kujieleza. Na kama tunavyofahamu, Tanzania ni mmoja wapo wa mwanachama katika mikataba mbalimbali ya kimataifa.
Ndio.
Lakini pia kwa kuangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ibara hiyo inazungumzia kuhusiana na uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo kwa kupitia katiba, sheria ambazo zimekuja baada ya hapo, mikataba ya kimataifa, lakini na kile ambacho tumekuwa tukikiona sisi kama walaji wa kimitandao, lakini Si vile vile tu wanasheria peke yetu, lakini waandishi wa habari na wadau wengine wa kimitandao, tukaona kuna umuhimu wa kuandaa ripoti hii ili tuweze kukusanya maoni, tuweze kuweka mapendekezo, lakini pia tuweze kuweka ushauri ambao tunadhani utakuwa chachu, lakini pia utaibua mijadala ambayo inaweza ikatusaidia ili kuiboresha sheria ambazo tunazo zinazochangamana na uhuru wa kujieleza.
Kwa hali ambayo umeona vyombo vya habari ipo kwa miaka hii ambayo mmefanyia ripoti, naona ipo katika hali gani?
Mimi naomba nilijibu kwa namna mbili swali lako. Kipindi cha mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 kulikuwa kuna matukio mengi sana ya kiusalama kwa waandishi wa habari, lakini pia kulikuwa kuna kesi nyingi sana za vyombo vya habari especially vya mitandaoni kufungiwa. Lakini miaka miwili kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi hali kidogo imebadilika kidogo, imebadilika. Hakuna kesi nyingi kama ilivyokuwa hicho kipindi ambacho nimekisema. Yeah.
Ni kwa nini ripoti zimetenganishwa mwaka 2015 mpaka 20 alafu na 21 ikawa peke yake?
Okay, sawa.
Ndio.
Kwa nini zimetenganishwa? Ripoti ya kwanza kuna mambo ambayo ya hatukuwa tumeyafanyia uchambuzi bado, ambapo utayakuta kwenye ripoti ya mwaka 2021, na mambo hayo ni kama ifuatavyo. Kwa mfano, ukiangalia ripoti ya mwaka 2021, kwenye ripoti yetu katika baadhi ya mapendekezo ambayo tulikuwa tumeweka vile vile, ukiisoma kwenye kuanzia chapter 5 kurasa ya 19 mpaka 29, tuliweza kuweka mapendekezo ambayo mengine tumeona tayari kabla ya kuzindua hii ripoti tumeona tayari yamekuwa yameanza kutekelezwa. Mfano mmoja wapo ni sheria ya ulinzi wa data. Ni mambo ambayo sisi kama MISATAN na wadau mbalimbali ambao tumeshiriki kuandaa ripoti hii, yalikuwa ni moja ya mapendekezo ambayo tuliyaona katika kujaribu kupunguza madhila ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwenye uwanda wa uhuru wa kujieleza. Tulidhani na tuliona kwamba moja ya sababu ambazo tunaweza tukasaidia ni ulinzi wa data. Kwa nini ulinzi wa data? Kwa sababu tumekuwa tukiona mifano ya nchi zingine jinsi wanavyotumia sheria hizo na kulinda faragha za watu kupitia ulinzi wa data. Tukaona sasa ni wakati sahihi na sisi pia tuweze kupata sheria ya mfumo huo. Lakini bahati nzuri serikali kupitia wadau mbalimbali na jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika, wiki iliyopita tumemsikia waziri wa habari Nape Nnauye naye akibariki jitihada hizo kwa kutuhakikishia kwamba mswada huo utafikishwa bungeni.
Ndio. Na muda si mrefu bila shaka tutakuwa na Personal Data Protection Act ambayo itakuwa inalinda faragha za watu.
Sahihi kabisa.
So unaenda kwenye kununua dawa, ile bahasha unakuta ina matokeo ya mtihani ya watu, ina taarifa za watu binafsi na vitu kama hivyo.
Sahihi kabisa. Sahihi. Ndio.
Hapo hapo kwenye mabadiliko ya kisheria nimeona ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa kama mapendekezo ama ombi lenu kwa mamlaka zinazohusika, hasa mabadiliko kwenye sheria ile ya huduma za vyombo vya habari 2016 na huduma nyingine na sheria nyingine za vyombo vya habari. Lakini hili liliwahi kutolewa pia kauli na waziri kwamba serikali yenyewe iliona kwamba ni kweli inapaswa kufanyika. Lakini mnaona ni kitu gani ambacho kinachelewesha sheria hizi kubadilishwa?
Kwanza kabisa nikizungumza kama MISATAN, lakini pia kwa niaba ya wadau wengine ambao wamekuwa kwenye huu mchakato, safari imekuwa ndefu. Inawezekana tunaanza kuona sasa hivi baada pia ya viongozi wa wizara, tasnia kukiri kwamba kuna haja, lakini huko nyuma kumekuwa tayari kuna kazi kubwa inafanyika.
Ndio.
Na siwezi kusema kwa nini mpaka leo bado hatujapata tangible results, lakini tuna ahadi kutoka kwa Mheshimiwa Nape kwamba mwezi wa 9 tunaweza tukawa na sheria au tunaweza tukawa na mabadiliko kwenye sheria ya vyombo vya habari. Yeah.
Sawa sawa. Tunarudi kwako Daniel. Unadhani ita Umuhimu wa kubadilisha sheria hizi, kwa sababu tumeona nyie mnaangalia mwenendo wa vyombo vya habari na mmegusa sana eneo la sheria. Mnadhani ni kwa kiasi gani mabadiliko haya ya kisheria yataboresha mwenendo wa vyombo vya habari hapa nchini?
Sawa. Kwa upande wetu, kwanza licha ya mapendekezo ambayo tumeyatoa, tunaangazia kwamba yataboresha safari nzima au yataboresha hali ya uhuru wa kujieleza na vyombo vya habari kwa namna ifuatayo. Tumekuwa na changamoto ya baadhi, kwa mfano ukiangalia kwenye sheria ya mwaka 2015 mpaka 20, matukio ambayo yamekuwa yakiwatokea wanahabari na treatment ambayo imekuwa ikiwepo dhidi yao pale ambapo kwa bahati mbaya wameteleza kwenye majukumu yao ya kiuandishi, namna kesi ambavyo zimekuwa zikicheleweshwa mahakamani, lakini pia namna ambavyo wanahabari wamekuwa wakiwa treated. Sisi tukaona bado tuna jukumu la kushirikiana na serikali kwa sababu tunahitaji kuweka juhudi za pamoja ili hii si tu kwa serikali lakini pia kwa waandishi, kwa sababu kabla ya sheria tunaamini kuna kanuni za kiuandishi, lakini pia kuna bylaws ambazo zinatulinda mimi mlaji, lakini mtoa maudhui vile vile, na si kwa serikali peke yake. Kwa hiyo tukaona hizi sheria zitatusaidia kwa maana ya kwamba hata namna ambavyo mienendo ya kesi inakuwa ikiendelea huko mahakamani, basi tuihusishe zaidi vyombo ambavyo tumevipa majukumu ya kutolea maamuzi pale ambapo kuna uvunjifu wa sheria, na isije ikatokea kwamba kuna mamlaka ya mtu mmoja mmoja kwa kulinganisha na kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafahamu kabisa kama kesi itakapokuwa mahakamani, ibara ya 107 inaeleza kwamba mahakama, mfano mahakama ndio itakuwa ni taasisi ya mwisho ya kutolea maamuzi. Kwa hiyo tumeangazia vitu kama hivyo na tunategemea kushirikiana na serikali kupitia mapendekezo haya kuona nafasi ya mwandishi wa habari inaweza kuwa katika eneo bora zaidi.
Baada ya
Na labda kwa kuongezea tu hapo kidogo ni kwamba ni lazima tukubali kwamba taaluma ya uandishi wa habari tofauti na taaluma nyingine nyingi ni kazi ambayo inamwekea target muhusika kama anaifanya kazi yake kwa ufasaha. Lazima tukubaliane, kwa sababu nini kazi ya mwandishi wa habari? Kazi yetu kubwa sana sisi ni kuibua maovu, ni kutetea haki za wanyonge. Sasa haki za wanyonge kwa nini unazitetea? Ina maana kuna mtu hataki huyo mnyonge awe na hizo haki. Kwa nini unaibua maovu? Ina maana kuna mtu anayatenda maovu. Kwa hiyo wewe kama unakuwa ndo nyenzo ya kuonyesha ubaya au kuonyesha uovu, lazima unatengeneza chuki dhidi yako na wale watu ambao unawa expose.
Ndio.
Sasa kuwa na sheria nzuri zitasaidia nini? Zitamsaidia mwandishi kufanya kazi yake huku akiwa na amani, huku akiwa anajua kuna sheria na misingi ambayo inamlinda. Na ndio maana tunapigania hizo sheria nzuri.
Baada ya ripoti kuizindua, mna push vipi sasa, ama mnaweka vipi shinikizo kuhakikisha kwamba yaliyoandikwa humo yanafanyiwa kazi na wale wanaohusika?
Okay. Kama nilivyosema mwanzo, kwanza huu mchakato umeanza muda mrefu sana. Sio mchakato wa leo, umeanza kipindi hata Mheshimiwa Nape alipokuwa waziri, akaja akapumzika, lakini tena hivi sasa tuko naye. Kwa hiyo ni mchakato ambao umeanza muda mrefu sana. Kwanza kabisa wakati wa uzinduzi tuli extend invitations kwa watu wa government, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuwapata watu wa upande wetu huu wa Tanzania bara, lakini tulipata watu wa Zanzibar. Kwa hiyo tulikuwa na anaitwa ni nataka kusema cheo chake vizuri, lakini ni mtendaji mkuu wa habari maelezo Zanzibar. Yeah. Kwa alikuwepo pale, nafikiri kwa kuwepo pale tayari amesikia ujumbe. Lakini pia ripoti zetu hizi tutahakikisha kwamba zinaenda zinawafikia wahusika. Yeah.
Sasa shukran sana na Asanteni sana, kila laheri katika kutekeleza hilo, na nikukumbushe tu mtazamaji kwamba leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hatakuwa mgeni rasmi katika kongamano la wanawake na vijana wa eneo huru la biashara la Afrika, na itafanyika katika ukumbi wa JNICC Dar es Salaam, na matangazo hayo tutakuletea muda wowote kutoka sasa itakapokuwa tayari. Na hapa nashukuru sana kwa kuja, asanteni na kila laheri katika kazi zenu.
Tunashukuru sana.
Naam, tunahitimisha hivyo ripoti hiyo ya mwenendo wa vyombo vya habari nchini Tanzania ambayo imetolewa na taasisi hii ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika kwa hapa Tanzania, yani MISA Tanzania, na bila shaka ni katika kuboresha huduma na mwenendo wa vyombo vya habari hapa nchini. Nahitimisha hivyo. Mimi naitwa Goodluck, niko na Hilda. Tunaendelea, tarejea baada ya mapumziko.